Gilly Bonny Online TV.
Hivi na nitakwenda moja kwa moja na nitagusa mambo kadhaa. Kwanza nashukuru kwa kuwa na mimi, kama ulivyosema naitwa Dennis Muchunguzi, na nashukuru kwamba umependa nizungumzie hilo, umenitafuta na umenipata, nashukuru.
Naam.
Nianze kwa ku declare interest.
Naam.
Wanasema Waingereza, sina neno la Kiswahili, kwamba mimi pia nayeongea ni chifu kwa kuzaliwa.
Okay.
Na hiyo ni mada nyingine tutajadili siku nyingine, lakini ni chifu kwa kuzaliwa. Kwa hiyo na declare interest kwamba anayeongea ni chifu kwa kuzaliwa. Lakini la pili niseme kwamba ni kweli kwamba kuna wasiwasi huo ulioueleza na aliyoueleza Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kuhusu uchifu. Na kama ulifuatilia klipu ile, akawa na wasiwasi kwamba uchifu huu anaona mikutano ya wachifu na pia kwamba unaweza ukaleta ukabila. Lakini umemtaja Mheshimiwa Humphrey Polepole. Polepole yeye katika moja ya shule zake kabla hajateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, video zipo, clip zipo, aliongelea uchifu. Na yeye alidai kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuinua uchifu na machifu na kukubali kutawazwa kama chifu, basi amepingana na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa maneno yake Polepole alifuta uchifu. Na Polepole kama alivyo Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, naye akawa na wasiwasi kwamba uchifu utaleta ukabila, utarudisha ukabila. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako unauliza kwamba je, wasiwasi huo ni sahihi aliyokuwa nao Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa Humphrey Polepole, na umelileta kwa wakati sahihi kwa sababu tayari toka alipoongea Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndiyo habari iliyo tayari mtandaoni. Ni jana nadhani au juzi ameongea tu, tayari imekwisha kuwa mtandaoni na umenitafuta, najua kwa shida sana kunipata, lakini nimepata nafasi, nitaliongelea kwa maoni yangu mimi kwamba nasemaje kuhusu wasiwasi wa Mheshimiwa Kikwete na wasiwasi wa Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole. Sasa kwa sababu ya muda niende moja kwa moja kwa kusema hivi kwamba kule bungeni Mheshimiwa mbunge ili asisahau kuunga mkono hoja, basi waga hata kabla ya kujieleza anaanza kwa kuunga mkono hoja ili asisahau kuunga mkono hoja, alafu ndio baadaye anaendelea na kwa sababu inaweza kulia kengele ya pili akawa hajaunga mkono hoja. Kwa hiyo na mimi nianze kwa kusema hivi kwamba wasiwasi alokuwa nao Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, na aliyokuwa nao Humphrey Polepole, na kama kuna Watanzania wenye wasiwasi huo kwamba kwa kuinua uchifu Rais Samia Suluhu Hassan amefanya jambo lisilokuwa sahihi, basi wasiwasi huo na uondoa, haupo. Hakuna wasiwasi wowote wa kuinua uchifu. Kwa hiyo naanzia hapo. Na pili, naanza kwa kusema kwamba maoni nitakayoyatoa kwa mujibu wa swali lako, simpingi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hapana. Kwa hiyo wasije wakasema Mchunguzi ampinga Kikwete, wala simpingi Humphrey Polepole. Mimi umeniomba nitoe maoni yangu ili niweze kufafanua kwamba kwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maoni yangu mimi kama Dennis, kuinua, naita kuinua uchifu, kuenzi uchifu. Nisitumie neno kuenzi, tunamwenzi Mwenyezi Mungu peke yake. Kuinua uchifu, si ndio? Je, na kutawazwa kama Malkia Hangaya au Chifu Hangaya, nyota ing'aayo ya asubuhi kule Usukumani, je, alipingana na Julius Kambarage Nyerere? Je, amefanya jambo lisilokuwa sahihi? Je, tunapowainua machifu tunarudisha ukabila? Je, tunapoinua machifu tutaigawa Tanzania na kadhalika. Sawa sawa. Kwa hiyo nitajikita hapo kwa maana ya muda na nitakwenda haraka sana kwa sababu ya muda. Nianze kwa kusema hivi. Sheria ya mwaka 1963 ikisomwa sambamba na sheria ya mwaka 1969 hazikufuta uchifu. Naomba nirudie hiyo na Watanzania wanielewe vizuri na wanisikilize kwa makini. Sheria ya mwaka 1963 na sheria ya mwaka 1969 hazikufuta uchifu. Kilichofutwa na serikali ya Tanganyika ni mamlaka ya utawala ya machifu. Tunasema Territorial, geographical au administrative powers. Kwa maana ipi? Tuliwaondolea machifu mamlaka ya kukusanya kodi. Tuliwaondolea machifu kudili na masuala ya afya, elimu, barabara, kilimo. Tuliyarudisha kwenye mamlaka ya serikali za mitaa na serikali kuu ya Jamhuri ya Tanganyika wakati ule. Kwamba sasa chifu mambo ya elimu achana nayo, mambo ya afya achana nayo, mambo ya kodi achana nayo. Ila tuliwaacha machifu waendelee kuwa na traditional powers zao na mamlaka zao za kijadi za kichifu za kuendesha mambo zao katika maeneo yao bila kuathiri sheria zilizopo. Kwa maana hiyo mambo ya kodi, mambo ya afya, elimu tukamwachia mtu wa serikali ya mtaa, si ndio? Sasa hivi tuna diwani serikali ya mtaa, serikali ya wilaya, mkurugenzi na kadhalika. Chifu tukamwambia asiguse huko. Kwa hiyo sheria zile ziliondoa administrative powers za machifu, ila hazikufuta uchifu. Kwa hiyo watu wazisome vizuri sheria ya mwaka 63 na ya mwaka 69. Tuliondoa mamlaka ya kiutawala kwamba sasa anayetawala ni serikali kuu na serikali ya mtaa na sio wewe. Kwa sababu kabla ya pale walikuwa wanakuwa involved machifu mpaka kwenye kodi, kusaidia kwenye mambo mengine hayo, lakini tuliondoa administrative powers. Na hilo linathibitishwa na nini? Kwa maana ya muda nitakwenda faster. Sheria ni ya mwaka 63. Sawa sawa, sheria ile ya ambayo wanasema tulifuta uchifu, tulifuta administrative powers za uchifu. Sasa tuangalie mlolongo uliofuata baada ya pale. Na mlolongo ule utakupa picture mwandishi wa habari na Watanzania kwamba tulifuta uchifu kwa maana ya marais walivyofuata na taratibu zilivyokwenda. Mwaka 1964 ni baada ya sheria hiyo, Julius Nyerere, Dr. hayati baba wa taifa, alikwenda Mvumi Ikulu. Mvumi Ikulu yalikuwa makao ya Mfalme Mazengo wa Wagogo. Mvumi Ikulu. Alipokwenda Mvumi Ikulu, wakakubaliana na Mfalme Mazengo wa Wagogo, Chifu Mazengo. Mazengo akasema hivi, hili neno Ikulu ni makao makuu ya mfalme wa Kigogo. Julius, unaonaje? Hili neno Ikulu tukupatie wewe sasa, kwa kuwa wewe ni rais wa Tanganyika, makao makuu yako yaitwe Ikulu. Wakakubaliana ni 64 baada ya sheria ya 63 hii ambayo Humphrey Polepole alikuwa akirifaa. Julius Nyerere, rais hayati baba wa taifa, akakubaliana na Mazengo. Kwa hiyo neno Ikulu tunalolitumia leo, Ikulu ya Magogoni, Ikulu ya Chamwino, ni neno la Kigogo alilolitoa kwa heshima Mfalme Mazengo kumpatia Julius Nyerere ili makao makuu ya rais wa Tanzania yaitwe Ikulu. Kwa hiyo government house ilivyokuwa ikiitwa Ikulu hiyo anapokaa rais ikabadilika na ikaitwa Ikulu. Hiyo ni zawadi ya Mazengo na ndio neno mnalolitumia mpaka leo, ni la Kigogo. Kwa hiyo alichofanya Mfalme Mazengo mwaka 64 ule, akaita machifu wale wadogo akawaambia, sasa jamani, jina la Ikulu limekwisha pelekwa na Julius, linakwenda kuwa Ikulu ya Tanzania. Hapa hapawezi kuwa na Ikulu, hatuwezi kuwa na Ikulu mbili. Kwa hiyo hapa tunaparudisha kuwa Makulu. Kwa hiyo Mvumi Makulu, ambako sasa ni makao makuu ya Chifu Mazengo wa sasa, toka mwaka 64 palikuwa pakiitwa Mvumi Ikulu. Baada ya Ikulu kuwa ndio Ikulu hii unayoiona ya Magogoni na Ikulu ya Chamwino, pakageuka kuwa Mvumi Makulu. Na ndio maana ukienda leo kwenye Google, hata kwenye anwani za makazi, hata tunavyoenda kwenye sensa, kijiji kile, eneo lile linaitwa Mvumi Makulu. Kwa sababu Ikulu ilikwisha pewa Nyerere. Na hiyo ni mwaka 64. Sasa haikuishia pale. Mwaka 64 65 Mwalimu Nyerere alikuwa rafiki sana wa Chifu Mazengo. Wakashawishiana, bwana, kwani usiingie dini na nini na nini. Solomon Chifu Mazengo akakubali kubatizwa mwaka 65, 1965. Akamwambia Julius Nyerere, nipe jina. Julius Nyerere akampa jina Solomon. Kwa hiyo jina la Solomon Mazengo, mfalme wa Wagogo aliyeingia Uanglikana mwaka 65 na kubatizwa na kuwa Mkristo, alipewa na Julius Nyerere. Na Julius Nyerere alishiriki shughuli zote za kubatizwa huko na kuingia kwake katika dini mpaka alipofariki. Kama sikosei, mwaka 1981 aliitwa Chief Solomon Mazengo. Solomon alipewa na Julius Nyerere. Lakini nataka kuonyesha kwamba uchifu bado uliendelea. Tuliondoa administrative powers. Tulikuwa na watu, nitatoa kwa sababu ya muda. Tulikuwa na Chifu Adam Sapi Mkwawa, alikuwa spika wa bunge letu.
Wakati huo na Chief Erasto Mangenya. Hatukufuta taito zao za uchifu, waliitwa hivyo. Mheshimiwa Spika Chief Adam Sapi Mkwawa, Mheshimiwa Spika Chief Erasto Mangenya. Hatukufuta neno chief. Kama tungefuta uchifu tusingewaadresi hivyo, tungesema Mzee Mkwawa, Mzee Adam Mkwawa, Spika, mzee, tuliwaita hivyo. Nyerere aliwaita hivyo na serikali iliwaita hivyo. Kwa hiyo tuliutambua uchifu. Mfano mwingine, mwaka 1971, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, Reginald Mengi alimuoa Messi Shangali, mtoto wa Chief Abdieli Shangali wa Machame. Reginald Mengi, Mungu amlaze mahali pema peponi, baba mzee Mengi alimuoa Messi Shangali, Mungu amlaze mahali pema peponi, mtoto wa Chief Abdieli Shangali wa Machame. Magazeti ya serikali ya wakati ule mwaka 71, The Standard, yalikava picha hiyo na habari hiyo, na hatukuona imepelekwa mahakamani kwa kumtambua Chief Abdieli Shangali kama mkwe wa Mengi na sherehe iliyofanyika na kujaza magazeti. Serikali iliendelea kutambua. Kwa hiyo marais wote waliofuata, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Magufuli na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, wakaendelea kuenzi uchifu. Wakaendelea kuenzi uchifu na wote walienzi uchifu. Kwa hiyo hatukufuta uchifu. Sawa sawa, mwandishi wa habari na Watanzania, hatukufuta nini? Uchifu. Labda ni kwa sababu ya muda, ni ruka awamu mbili, ni ruka awamu ya Mwinyi, ni ruka awamu ya Mkapa, nije labda awamu ya nne kwa sababu ya muda, ili twende faster. Tuje awamu ya nne. Rais wa awamu ya nne ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alienzi uchifu kwa nguvu zote. Naona utashangaa. Sasa mbona ndiye huyo juzi amesema uchifu sijui nini. Alienzi uchifu kwa nguvu zote. Serikali yake ya awamu ya nne ilishirikiana na machifu na ilienzi uchifu kwa nguvu zote. Sina uhakika kwa sababu umenifuata haraka, sina takwimu, sina karatasi, sina nini, nitumie kumbukumbu zangu, kwa hiyo naweza nikakosea tarehe. Watanzania na nyinyi waandishi wa habari mtanisamehe. Mwaka 2012 mwezi Februari, kama sikosei tarehe 20, kama nitakosea basi, Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda akiwa waziri mkuu wa Kikwete wa serikali ya awamu ya nne alitawazwa kama Chifu Masanja wa Wasukuma kule Maswa, na mke wake akatawazwa kama Hongole, mke wa Pinda, Februari 2012 Maswa. Tarehe 3 Juni 2013 katika viwanja vya Kisesa vya shule ya Kisesa wilayani Magu, Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu wa Tanzania, alitawazwa kama chifu kule Magu. Sasa sio Maswa, mara ya pili hiyo, akapewa jina la Bahebe, na aliyemtawaza anaitwa Martin Morgan chief. Alimtawaza Pinda, waziri mkuu wa Kikwete, akawa chifu Bahebe tarehe 3 Juni 2013. Unaweza kukosea tarehe, lakini miezi mitatu baadaye tarehe 9 au 10 ya mwezi Septemba 2013, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne, alitawazwa kama mtemi mkuu wa sungusungu Kwimba katika kijiji cha Ngudu. Kikwete alitawazwa kwa heshima zote, alikabidhiwa mkuki, akakabidhiwa kila kitu, akavikwa ile ngozi ya simba au ya nini, na akatawazwa Jakaya Mrisho Kikwete kama chief, kama mtemi mkuu wa sungusungu wa Tanzania. Na pale umeona hiyo, alitawazwa. Actually yeye nafikiri Kikwete ndiye aliyetawazwa, nafikiri na Martin Morgan kama sikosei, wala sio hata Pinda. Katika wote wawili yuko mmoja, aidha ni Kikwete, nafikiri Kikwete ndio. Kikwete ndiye alitawazwa na Martin Morgan. Sikumbuka aliyemtawaza Bahebe ambaye ni Mizengo Kayanza Pinda. Kikwete ndiye alitawazwa kama mtemi mkuu wa nini? Wa sungusungu. Martin Morgan alimtawaza kule Kwimba. Sasa unaweza ukaona awamu ya nne hiyo ni awamu ambayo rais katawazwa kama mtemi mkuu kwa heshima za kichifu. Ni awamu ambayo waziri mkuu katawazwa mara mbili kama chifu, Mizengo Kayanza Pinda. Nimekupa tarehe na mahali na unaweza kwenda Google.
Utakuta kila kitu kule. Lakini alipofariki Chifu Abdu Adam Sapi Mkwawa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alipofariki Chifu Abdu Adam Sapi Mkwawa Kalenga 2015 tarehe 20 na 20 au 22 20, Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu wa Tanzania, aliongoza ujumbe wa serikali ya Tanzania akimwakilisha Kikwete kwenda kuhani msiba wa Abdu Adam Sapi Mkwawa Kalenga kwa Chifu Mkwawa. Akawasilisha salamu za serikali ya Kikwete ya awamu ya 4 na kuhakikishia wananchi wa Iringa na Watanzania kwamba serikali iko pamoja na machifu, serikali itaendelea kushirikiana na machifu, inatambua umuhimu wa machifu na itashirikiana nao. Ni Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu wa Tanzania awamu ya 4, akiwa Kalenga Iringa tarehe 20 Februari 2015 kuhani msiba wa Chifu Abdu Adam Sapi Mkwawa, na alikutana na mtu wa Adam Sapi Mkwawa ambaye alikuja kutawazwa kama chifu mwezi Juni 2020 wakati wa Magufuli. Takuja kwenye hiyo awamu. Chini ya hapo utaweza kuona kwamba awamu ya 4 ilienzi uchifu, yani sijui tuseme kuliko awamu nyingine zote. Kikwete ndiye aliyeenzi uchifu na Mizengo Pinda serikali yake kikweli kweli. Na ndio maana nikiongea unakuwa na wasiwasi. Sasa tena imekuwaje Kikwete tena huyu anasema uchifu? Kumbe ndio hiyo, alitawazwa kama mtemi mkuu wa sungusungu na Pinda mara mbili waziri mkuu wake. Lakini nieleze jambo moja kabla sijaja awamu ya Magufuli. Tulipopata uhuru mpaka wakati wa Nyerere na nini, picha za rais zilizokuwa zikiendelea kuwekwa maofisini miaka hiyo ya 70, mimi nakumbuka tukiwa shule, zilikuwa wamevaa Nyerere katika nani za kichifu. Sijui kama unanielewa mwandishi wa habari. Walikuwa wanafunga zile rubega za kichifu. Hata makamu wa rais na waziri mkuu wakati wa Rashid Mfaume Kawawa, katafuta picha za wakati ule za maofisini, walikuwa wanafunga ile ya kichifu. Nyerere alipochanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar, picha kazitafute zile. Anachanganya udongo na mzee Karume wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza jamhuri ya muungano wa Tanzania. Nyerere alivaa nini? Alivaa shati yake, lakini alivaa ngozi, nafikiri kama sio ya chui wewe, alivaa vazi la kichifu wakati huo. Kwa hiyo uchifu ulienziwa. Twende kwa Magufuli. Kipindi cha Magufuli, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kipindi cha Magufuli ni kipindi ambacho pia uchifu ulienziwa sana tu. Natoa mifano michache kwa sababu ya muda. Maka sina maandishi, kwa hiyo natumia kumbukumbu zangu tu.
Naam.
Kule Bukoba yako makao ya Chifu Nyarubamba yaliyoko Kanazi, jimbo la Rweikiza, hiyo ni wilaya ya Bukoba vijijini. Makazi yale toka 2014 15 yanakarabatiwa pale, yametengenezwa, yamekuwa mazuri kwa Chifu Nyarubamba, mrithi wa kiti cha uchifu pale Kanazi Bukoba, yakiwa na baraka za serikali ya mkoa wa Kagera na wilaya ya Bukoba na serikali kuu na kwa wafadhili wa ndani na wa nje. Pamependeza kweli pale Kanazi. Wanasema kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Huko ndio wanakotoka akina Dr. Muchunguzi, Rutashumuru, Rwarweshabu, Rwarugakana, Kokuteta, Kokutensa, Kokuramura, wanatoka kila mtu profesa, dokta. Na sasa hivi nichukue nafasi hii kumshukuru Samia. Rais Samia tunavyoongea yuko huko kwetu na anaupiga mwingi.
Naona yuko kwenu.
Samia yuko Kagera anafanya kazi nzuri, wasilisheni salamu zangu kwake kwamba anafanya kazi nzuri, mapokezi yamekuwa mazuri, anazindua miradi mizuri na tumempokea, amepokelewa Kagera, imekwenda vizuri sana. Samia amepokelewa kule. Kule bwana ndio kwenyewe. Kila unayemuona ni profesa, dokta, profesa, dokta, kokuteta, kokutesa, kokuramura. Basi ndio amejaa huko, ndio aliko Samia huko. Wamempokea vizuri sana Mheshimiwa Rais, na namshukuru Samia amefanya kazi nzuri. Sasa makao makuu yako Kanazi pale. Yamekarabatiwa kwa baraka za serikali wakati wa Magufuli. Lakini mwezi wa 6 mwaka 2020 mfalme mtu wa Adam Sapi Mkwawa ambaye sasa ndiye chifu wa Wahehe kule Iringa alitawazwa rasmi. Serikali ya awamu ya 5 iliwasilishwa kwenye nani ile kwa uongozi mkubwa tu, viongozi wa dini, viongozi wa kiraia, vyama vya siasa, wote walikuwa kwenye sherehe ya kumtawaza yule kule Kalenga kule kwa Mkwawa Iringa. Magufuli alienzi uchifu.
Haikuishia pale, mwandishi wa habari na Watanzania. Tarehe 11 Februari 2021 mkoa wa Morogoro na manispaa ya Morogoro ilipata soko moja kubwa na zuri sana la kisasa. Soko la Morogoro likapewa jina gani?
Bwana,
Jina la Chifu Kingalu. Chifu Kingalu.
naikumbuka hiyo.
11 Februari mwaka jana. Unakumbuka?
Mm.
Fanya biashara pale mradi mpaka Samia anaingia alikuta ile sakata la wafanya biashara pale, mkurugenzi na mkuu wa wilaya ile, unakumbuka? Ndio wa kwanza alioanza Samia kuambia hebu nipisheni kidogo.
Mm.
Chifu Kingalu ndio soko la Morogoro. Ni wakati wa Magufuli. Magufuli kalipa jina hilo. Sasa kaja Samia katawazwa kama Chifu Hangaya. Kosa liko wapi? Shida iko wapi? Samia alichokifanya Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, ni kuendeleza yale mazuri aliyoyafanya Nyerere, kuenzi machifu, kunani kuinua machifu, akayafanya Mwinyi na Mkapa, na Kikwete ndiye akayafanya zaidi na Mizengo Pinda, kwa sababu rais katawazwa kama mtemi na waziri mkuu katawazwa kama chifu mara mbili. Magufuli jina kalipa jina la soko kalipa jina la Chifu Kingalu. Samia afanye nini? Naye katawazwa kama Hangaya ni Malkia Hangaya, Chifu Hangaya.
Aendeleze.
Unajua maana yake?
Mm.
Nyota ing'aayo ya asubuhi.
Okay.
Na ndio maana amekanyaga tu kwenye mbuga za wanyama kwenye Royal Tour, tayari tumepata nyati weupe wawili nadra ambao hawajawahi kuonekana.
Mm. Nimeona Arusha.
Kutia mguu Samia kwenye mbuga za wanyama, Chifu Hangaya, nyota ing'aayo, tayari nyati wawili weupe wakaonekana, kuonyesha mwanga kwamba Samia ni mwanga, analeta mwanga na baraka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona huyo ni nyota ing'aayo ya asubuhi. Huyo ndio Chifu Hangaya, Malkia Hangaya, Samia Suluhu Hassan. Na kwa msingi huo ni kwamba nimesema si mpingi Jakaya.
Naam.
Siwezi kumpinga Jakaya. Unajua? Mimi nilimesema siwezi kumpinga Jakaya. Wewe unaelewa mwandishi wa habari kwamba shabiki mmoja wapo namba moja wa Jakaya ni mimi. Na kwa hiyo ulikuwa unafikiri umeniuliza swali pia ukiwa na wasiwasi kwamba tunataka kupata ufafanuzi wa wasiwasi uliojitokeza kwenye mitandao, lakini unajua huyu bwana mpingi.
Nakujua.
Siwezi kumpinga Jakaya kwa sababu Jakaya Mrisho Kikwete, narudia na napenda niwe narudia mara kwa mara, ni rais wa awamu ya 4 aliyetufanyia mambo makubwa sana. Mmoja ambalo utamkumbuka wewe mwandishi wa habari utakumbuka. Unakumbuka walikuwa wanasema internet inacheza cheza.
Mm.
Internet inacheza cheza, internet inachenga chenga. Ukumbuke enzi hizo?
Mm.
Internet inacheza cheza, internet unakumbuka?
Nakumbuka.
Nani alileta mkongo wa taifa ule? Si Jakaya.
Mm.
Akapeleka umeme Zanzibar. Wa uhakika mpaka Zanzibar leo inapata umeme ni Jakaya. Akapiga Kinyerezi moja, Kinyerezi mbili. Jakaya yule. Akaleta gesi kutoka Mtwara. Akapiga sehemu ya tatu ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Dar es Salaam, Terminal 3. Akapiga Jakaya International Conference Center Dar es Salaam, Julius Nyerere International Center. Akapiga ukumbi wa Jakaya Kikwete Dodoma.
Dodoma.
Akaweka Jakaya Kikwete Cardiac Institute, taasisi ya Moi. Akaweka Moi. Akapiga Mloganzila hospitali, daraja la Umoja kuunganisha na Msumbiji. Akapiga la Kigamboni, akaja la Malagarasi, akaenda uwanja wa ndege wa Bukoba, akaja wa Tabora. Akapiga chuo kikuu cha UDOM, akaweka hospitali ya Benjamin Mkapa, akapiga shule ya sekondari moja kila kata, akavuta maji kutoka Ziwa Victoria, akapunguza maambukizi ya ukimwi. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete, naweza kuongea mpaka asubuhi. Ni huyo siwezi kumpinga, ila kwa kuwa ameonyesha wasiwasi wa uchifu na mimi ni chifu na naamini na mimi nasema Samia alichokifanya ni sahihi na anachoendelea kukifanya kuinua machifu ni sahihi, basi inabidi nimwambie hivi Jakaya, Dr. Honorable, mzee wangu, kaka yangu, rais wa awamu ya 4, ondoa wasiwasi.
Mm.
Polepole Humphrey, mheshimiwa balozi, ondoa wasiwasi.
Na wengine.
Watanzania, ondoa wasiwasi. Machifu, ondoa wasiwasi. Tanzania iko salama na machifu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, hakuna tatizo, na kama kuna tatizo sisi machifu tutalimaliza. Kwa hiyo machifu tupo kwa maana ya kuimarisha umoja na amani katika jamii. Nimeongea na chifu mmoja juzi, akasema mimi ajenda yangu sasa hivi ni sensa. Ni kuhamasisha watu kuhusu sensa. Si mambo mazuri haya?
Mambo mazuri.
Kwa hiyo hakuna shida ya nini ya uchifu, na Polepole asiwe na wasiwasi, Jakaya Mrisho Kikwete dokta asiwe na wasiwasi, Watanzania wasiwe na wasiwasi, na machifu wasiwe na wasiwasi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.